E bana, mambo vipi? Hii ni Mnazi TV lakini pia ni JR Online TV nyumbani kwetu. Yes, nikueleze tu kwamba siku ya leo niko na Baba Levo kama tunavyofahamu mwenyewe anajiita Kiherehere wa Yanga, lakini pia ni chao wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Na mimi ni DJ Dodo official, mtangazaji wako, entertainer wako. Baba Levo, mambo vipi?
Kwanza nashukuru sana nimekuja Arusha na nimepata mapokezi makubwa. Show imejaa sana. Umeona mpaka watu ambao tulikuwa tunafanya nao show wamebidi watoke kwenye show zao waje kwenye show yangu. That is good. I'm happy for that na nimeenjoy kusema kweli.
Sasa umeona jinsi ambavyo Wanaarusha wamekupokea na ni mapokezi makubwa. Sidhani kama kwa hivi karibuni kuna show ambayo uliwahi kuifanya Arusha.
Show ya mwisho nilifanya Arusha nadhani ni mwaka mmoja au miwili imepita, ambao tulifanya sehemu moja hivi, sipajui jina vizuri, lakini tuko wasanii wengi wengi. Ni tofauti na hii show ambayo umekuja uko peke yako. Msanii mkubwa ni wewe, so hii inaonyesha ukubwa wako, lakini pia mapokezi ya watu yanaonyesha namna ambavyo na wewe inabidi sasa ujiprotect, yani uhakikishe unalinda hiyo brand yako.
Kweli congratulations, tumshukuru pia Diamond Platnumz kwa sababu amekuweka sehemu fulani, umepata heshima. Sasa tuanze na Yanga. Kwanza niambie unajisikiaje? Hongera kwanza.
Kiuhalisia sisi haya matokeo yaliyotokea tunayajua, tunayategemea, sio kama ni vitu ambavyo viko surprise. Yanga GSM wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Tunamshukuru sana Engineer Hersi pamoja na Gharibu ambao wameweka fedha zao, na sisi tumepata wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, na kama alivyosema Manara, kwamba this time tutachukua makombe yote. Hamna kombe ambalo litabakia, hata kama ni kombe la mtaani tunalifuata. This is Yanga.
Sawa, Baba Levo amesema this is Yanga na amesema kombe lolote watalifuata hata kama ni la mtaani.
Yeah.
Yes, sasa niambie kwanza unajisikiaje kuhusiana na Manara kuondoka Simba kwenda Yanga, lakini pia kuna post moja ambayo nimeweza kuiona Diamond Platnumz ameweza kucomment kitu kuhusiana na ile post ya Manara, lakini pia tukaona kama Mama Dangote, Esma wale wote wametupia jezi za Yanga. Sasa unazungumziaje hilo swala limekaaje?
Diamond alikuwa anataka kuhamia Yanga tangu mechi ya Yanga na Simba Kigoma. Diamond anampenda sana Manara. Siku Manara alipofukuzwa Simba, Diamond alikuwa very disappointed. Mimi nilikuwa naye. Tumekaa na yani hana furaha. Moja kati ya vitu vilimsababisha Diamond asihamie Yanga ni tulivyofungwa Kigoma. Yaani akaona da, sasa ni inakuwaje tena imekaa hivi. Lakini kiuhalisia Diamond hana furaha tena na Simba. Hana furaha na mimi kama rafiki yake wa karibu, ndugu yake, nimemwambia kwamba kule ishakuwa ni sio sehemu yake tena yeye kuwa na furaha na hapo, kwa sababu kwanza kimfumo mabosi manini, yani wanamuona kama Diamond ni adui tena, mtu ambaye aliimba ngoma kuwasifia na vitu kama hivyo. Lakini pili, Yanga jinsi ilivyojipanga, yani atafungwa mpaka atakuwa mwehu. Sasa huwezi kuwa unashabikia timu inapigwa kila siku. Simba itafungwa sana this time.
Okay, hapo hapo tunashikilia hapo hapo kwa Diamond Platnumz. Kama alivyoweza kueleza Baba Levo kwamba alikuwa na mpango wa kuhamia Yanga muda mrefu. Sasa itakuwaje na kati tunafahamu moja kati ya mtu ambaye alikuwa wa karibu kwake, lakini sasa hivi ndo kuna uhasama tunasema, yani kama kuna uadui, kuna side A, side B ambaye ni Harmonize, tunafahamu naye ni Yanga kindakindaki, itakuwaje?
Diamond ni mkubwa kuliko Harmonize. Kwa sehemu yoyote anapotokea Diamond, Harmonize anakuwa ni kwa Kiha tunaita kimburu. Si unajua kimburu?
Diamond anapotokea sehemu yoyote, Harmonize anakuwa mdogo sana, kwa sababu Diamond ana nguvu mara 1000 ya Harmonize. So bana, so hata mashabiki wa Yanga ukija ukawauliza kama kati ya Diamond na Harmonize watakwambia bana, sisi tunamtaka Diamond tuendelee naye. That is ni sawa na Manara. Manara alivyokuwa Simba watu waliamini kwamba akihamia Yanga, Yanga itamkataa. Lakini kutokana na nguvu alionayo na watu ambao walikuwepo Yanga, nguvu alionayo. Kwa Manara alivyofika pale, wale nguvu imeshuka. Kwa sababu Manara katika mambo ya mipira anaijua vizuri. He know it. Nimemchallenge mimi, nimemchallenge kweli kweli. Na nilikuwa nampanikisha, na mimi angeendelea kuwa Simba ningemchallenge mpaka leo. Lakini kaja Yanga, mbona nimeona mimi ni safi, aendelee na kazi yake, mimi nitaendelea na kazi yangu zingine. Lakini kuhusiana na Diamond Platnumz eti kwa eti Harmonize yuko Yanga, Harmonize ni mdogo sana. Yaani Diamond akiingia sehemu Harmonize inabidi akimbie kama nyoka. Ahamie hata prison.
Okay. Yes, kama Baba Levo ambavyo tunazidi kuzungumza naye, bado tuko kwenye masuala ya michezo, ndo tunamalizia, litakuwa swala la mwisho afu tuhamie sehemu nyingine. Nilikuwa natamani kufahamu kuhusiana na hapo hapo tunazidi kukazia, umesema kwamba Harmonize sehemu ambayo itaingia Diamond Platnumz inabidi Harmonize awe mdogo, Diamond azidi. Sasa itakuwaje? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kule Simba Diamond alishatengeneza kama ni zile fan base, yani kwamba kuna watu waliingia Simba kwa sababu ya Diamond Platnumz. Itakuwaje? Hichi kitu kinawezekana?
Moja kati ya kitu ambacho amejaliwa Diamond Platnumz ni kitu kinaitwa convincing power. Power of convincing, I think so. Diamond ana nguvu ya ushawishi. Ni rahisi sana yeye akihama ahame na mashabiki ambao aliingia nao Simba. Lakini pili, Diamond Platnumz kitu ambacho yuko nacho kingine ni ubunifu. Ubunifu ambao ataufanya wakati anahamia Yanga utawafanya watu wote waamini kabisa kwamba bana sasa yuko Yanga 100%.